Salia siasa, naibu wa rais William Ruto amewasuta wapinzani wake kwa kile anadai ni kuendeleza ajenda ya kubadilisha katiba kwa manufaa ya watu fulani serikalini badala ya kuangazia mikakati ya kuboresha maisha ya Wakenya maskini. Akihutubia viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Embu waliomtembelea katika afisi zake za Karen hapa Nairobi, naibu wa rais amesema miungano ya kikabila inayoshuhudiwa humu nchini haina nafasi kwa sasa. Aidha, amekariri nia ya kuleta umoja wa kitaifa.
Sio wale wenye nguvu, sio wale wenye uwezo, sio wale wanajulikana, lakini wale hawajulikani, wale hawana kazi, wale hawana ushawishi na uwezo, hawa ndio tutawaunganisha ili tubadilishe uchumi wa Kenya na tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya ako na nafasi sawa na mwenzake katika kupeleka taifa letu mbele. And that is where we are going. Kenya is not going to be the same. It is not going to be business as usual. The people of Kenya have decided that we are going to create a society that provides and gives equal opportunity to every citizen of our nation. And that through the transformation and economic revolution provided by the bottom-up economic model, it is not the coalition of the mighty or powerful or known or the great, but it is going to be the alliance of the ordinary people.